Tanzania ni ya watu wote, wenye dini na wale wasiokuwa na dini. Moja kati ya kauli aliyoitoa J Solo hapa, tunaendelea kupiga naye story. Huyu kama nilivyokueleza amebeba kofia mbili, ni msanii lakini pia ni directors ambaye anafanya shughuli zake akiwa popote pale utakapomuhitaji. Labda kabla tujaendelea mbele zaidi, unajua ni muhimu kama vijana kupeana nafasi. Director, mtu akihitaji kukupata labda kwa kazi zako anakupataje?
J Solo anapatikana popote. J Solo yuko physical nakaa niko na makazi yangu ni Korogwe na hapa mkoani Tanga. Ukinihitaji bei zangu ni nafuu kabisa, tunafanya kazi kwa namna yoyote ile kulingana na mazingira ya design yoyote. Kwa hiyo Instagram napatikana kama Director J Solo, Facebook unapatikana kama Elisante Asad, Twitter Director J Solo pia, TikTok kote nafahamika kama Director J Solo ya.
Sawa, unaweza ukapita maeneo hayo ukajionea kazi zake, na huenda kama anaweza akastahili kupewa kazi na wewe basi unaweza ukampatia kazi. Turudi tuvue kidogo hiyo kofia ya udirector, ingawa pia bado inabaki pale pale. Watu waliowania tuzo za TMA bwana, Tanzania Music Awards, wa majina ametoka, lakini kumekuwa na lawama nyingi sana, wengine wakisema BASATA inaenda kuua vipaji, haijawapa watu nafasi wanayostahili. Hasa Baba Levo imefikia hatua mpaka anaambia watu tuungane, watu wasipige kura kabisa, mashabiki wasipige kura ili TMA wapange wao, I mean BASATA wapange wao wenyewe mshindi. Wewe kama msanii lakini kama director, kwanza kabisa unazizungumziaje tuzo nchini, lakini msimamo wako ni upi?
Tuzo ni kitu ambacho kimewekwa kwa ajili ya kuwatia moyo wasanii, kuwapa hamasa kwa kile kitu ambacho wanakifanya, na sio kwamba ukikosa, yani jina lako kama halipo kwenye tuzo basi ilete maana ya kwamba ulete vurugu, tuzo zisifanyike na nini. Kama wewe umeona jina lako halikuwepo katika category fulani ama katika tuzo zote kiujumla, basi una sababu ya kupambana na kufanya ili wakati mwingine jina lako liweze kuwepo kwenye tuzo. Jambo jingine, tuzo sio inayosababisha watu wafanye mziki. Watu siku zote wanafanya mziki, na tuzo haziwalipi watu mziki kuanzia wanaanza mpaka wanamaliza. Watu wanafanya mziki ili maisha yao yaweze kwenda. Kwa hiyo mimi nafikiri tuzo isiwe sababu ya watu kuanza kuleta vurugu na kuleta ushawishi ambao sio mzuri. Ndio yale tunazungumza kwamba tunapaswa kuishi kwa amani, upendo na ushirikiano ili tuweze kufika hatua ambayo tunahitaji. Mimi nafikiri tu kwamba waliache lipite. Waache hao waliochaguliwa, kwa sababu hili sakata la kuhusu tuzo halijaanza leo. Kuna kipindi pia kama unakumbuka 20% alipata tuzo nyingi. Watu walisema, unajua walisema kila category yeye hivi na hivi na tuzo zikafa. Kwa hiyo mimi nafikiri tutoe ushirikiano kwa watu. Zilikufa zimerudi tena, basi tutoe ushirikiano ili na wao waweze kuandaa tuzo nyingine miaka na miaka na miaka izidi kuendelea. Kama kuna jambo ambalo linafanyika hakuna anayejua wala hakuna mwenye uhakika, kwa sababu wakati wanapanga budget ama hiyo program nzima ya tuzo hakuna mtu ambaye yupo, hakuna mtu ambaye anakuwepo, isipokuwa taarifa zinapotoka sasa watu ndo wanazichukulia. Mpaka mtu anachaguliwa ujue kuna kitu ambacho, mfano Harmonize ni msanii ambaye anapambana, sawa, anapambana kwa kiasi kikubwa, anapambania ugali wake, anapambania umaarufu wake, anapambania kuhusu maisha yake, na ni kijana ambaye anastahili kunyanyuliwa. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya kuanza kuzizungumzia tuzo tukasema Harmonize kapendelewa ama kafanya nini kafanya nini. No, mimi nafikiri ni kiasi cha kujituma. Tujitume kama ni wasanii. Mimi hapa ni upcoming, bado sijafikia hatua ya kunini, lakini nategemea huko mbele niki watu wakianza kunisikia basi nipate support. Support naipata wapi? Ni kwa watu. Unaona eh? Harmonize alichukuliwa na Diamond akapambana akafika pale alipo. Kwa hiyo na sisi pia tupambane. Tuache majungu na fitina na vitu vingine vingine. No.
Napenda positivity yako katika kila swali, binafsi inanivutia zaidi, na of course Baba Levo kaongea sana, na kwa upande wake na yeye anaongea fact. Bahati mbaya zaidi Anaonekana kutetea zaidi wasanii wa WCB kwa sababu ya yuko pale. Hicho ndo kitu ambacho watu wengi wanamcriticize. Nikirejea hapo hapo, umemzungumzia Harmonize kwamba ni miongoni mwa vijana waliopambana licha ya kushikwa mkono. Kuna Diamond Platnumz, by the way, shout out kwa Diamond Platnumz. Lakini safari hii kama ulivyosema ndo anayesemwa sana kwamba anabebwa sana na serikali. Unadhani ni kipi kinachomfanya Harmonize anaonekana kama anabebwa?
Kitu cha kwanza ni nidhamu na unyenyekevu. Ukiwa na nidhamu, ukawa ukiwa na nidhamu alafu ukawa ni mtu wa kujituma na kujitoa. Kuna kipindi Harmonize kama unakumbuka kipindi cha hayati Magufuli, alitangaza kuwa mbunge mtarajiwa wa jimbo la kule kwao Tandahimba. Ile haikuwa tu kwa sababu Harmonize anapendelewa, hapana. Ni kwa sababu Harmonize anajitoa, anajituma na yupo tayari kujitoa kwa kitu chochote kile. Kila mwanadamu ana mapungufu, hakuna mtu ambaye hana mapungufu. Kwa hiyo tuyatoe mapungufu ya Harmonize tuyaweke pembeni, tuchukue kazi yake nzuri ambayo anaifanya, alafu tuangalie tunamsupport vipi ili aweze kuvuka zaidi na zaidi, kwa sababu hata lengo la Diamond kumchukua Harmonize au Lava Lava au Rayvanny ni ili awanyanyue nao waweze kujulikana kimataifa na taifa kiujumla. Kwa hiyo kile alichokuwa anakitaka Diamond ndicho kilichopo sasa hivi, kwamba Harmonize ameshaweza kufika ile level ambayo anaenda sasa ameshasimama kwa miguu yake. Kwa hiyo anataka sasa aendelee kwa hiyo asipopambana Harmonize, nini kinachoendelea? So atakuja kusema ametoka WCB kashindwa, kaishia njiani, lakini kwa sababu yeye hataki hayo yatokee, anapambana. Kwa hiyo sasa ili azidi kusimama lazima tumpambanie. Yeah.
Nimependa sana hiyo. Na tukirudi kwenye hawa watu wanaitwa machawa na utimu, tumalize na hili. Unaamini hizi beef za kwenye mziki, bahati nzuri kwa upande wenu kwenye gospel hatusikii sana hizi mambo ya beef beef na nini, lakini huku ambako tunaamini wasanii wanashirikiana na peana featuring, lakini ndo kuna beef sana. Unaamini kwenye kukuza mziki kupitia hizi beef na mashindano yao?
Mziki hauwezi kukua kwa beef. Na ukiangalia kwa kiasi kikubwa hizi beef zinaletwa na hawa wanajiita machawa. Kuna sasa hivi wamekuja na ni yao wanaita kuna chawa Promax, alafu kuna chawa nini? Yani kuna maana yao ni kwamba kuna chawa ambaye yeye anapambana for nothing, lakini kuna chawa anayepambana kwa ajili ya faida. Kwa hiyo mimi nafikiri hii nani inaletwa na hao machawa Promax ambao wanapambana kwa ajili ya lakini sasa mimi nafikiri ifike mahali tuliangalie hili kwa jicho la tatu, kwa sababu Diamond anaweza kuwa na chawa, lakini mimi siwezi kuwa na chawa. Vipi mimi ambaye siwezi kummiliki huyo chawa? Kwa sababu mimi hapa nilipo sasa hivi director J Solo sijulikani, hakuna mtu atakaye kuja kunifuata awe chawa wangu. Sawa, wanakuwa machawa kwa wale watu ambao ni wakubwa. Sasa hii isiwe sababu ya kuwafanya hawa watu wengine ambao wanachipukia nao kujikuta sasa wanashindwa cha kufanya, kwamba ili uwe midomoni mwa watu, watu wa kuzungumzia lazima uwe na chawa. Sasa hebu ili swala tuliangalie kwa namna moja ama nyingine. Mimi nafikiri tuache uchawa. Tuache uchawa, hizi biashara za chawa Promax na chawa nani tuziache, ili na huo uchawa basi ukiwepo uwe wa faida, uwe wa kujenga. Usiwe chawa ambao uko tayari kumchafulia mwingine ili uweze kuwa fact kwa mtu wako ambaye wewe ni chawa wake. Mimi nafikiri hiyo ni jambo zuri. Yeah.
Hilo ni jambo zuri, tuache uchawa, tusapoti kila mtu. Bonge moja la ujumbe, na ni ujumbe ambao naamini kila mmoja anatakiwa kuubeba. J Soul, turudi kwa upande wako wewe mwenyewe, ni msanii ndio, na unafanya gospel. Je, tuna nyimbo zozote ambazo tayari tumesha rekodi mpaka saizi?
Yeah, nyimbo zipo ambazo nimerekodi na nyimbo 6. Ninachofikiri ni kwamba nilikuwa naona kwamba wakati bado haujafika wa kuziachia na kuzirelease, lakini pia kwa sababu nyimbo ya kwanza nimerekodi mwaka 2017
Ipo ndani.
ipo ndani, na Nyimbo ya mwisho kabisa nimerekodi mwaka 2019. Sawa. Kwa hiyo
Mbona kama pana gap kubwa hivi la hujafanya kazi almost miaka miwili sasa?
ni kwa sababu muziki wa Tanzania bila pesa huwezi fika mahali popote. Na mimi ile tabia ya kuacha kazi zingine ambazo zinanipa riziki alafu nianze kuzunguka kutafuta muziki ilikuwa inaniwia ugumu. Sio inanipa ugumu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nimejikuta sasa natamani sasa nifanye, Mungu anipe nafasi niweze kupata pesa, niweze kunyanyuka na kitu kingine. That's why nikaamua kustiki kwenye kazi ya udirector. Mimi na shoot mpaka movie, lakini ninajaribu kuangalia kile kitu ambacho kitaniweka na karibu na kitu ambacho nakipenda, lakini pia nitapata riziki. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, wasanii wapo wengi mtaani lakini wanashindwa kunyanyuka kwa sababu hawana kipato. Kwa mimi nimeona nisiwe masikini wa msanii masikini, yani nahangaika sasa kuhangaika mtaani, kutembea kwa mguu hapa mpaka huko kwa ajili ya kutafuta njia ya kutoka kimziki, wakati nina uwezo wa kufanya. Haijalishi ni lini, Mungu ataniwezesha, nitaweza kupata kipato na afu nitaweza ku release mziki wangu. Nikiwa director mzuri ni rahisi sana kufanya mziki na watu wakanisikia. Yeah, kwa support inapatikana kwa watu. Watu unawatengeneza vipi? Ni kufanya vitu ambavyo vinawa inspire. Na mimi nafanya sasa hivi directors, nafanya na shoot, nafanya nini, nafanya nini, entertainment na vitu vinginevyo. Hiyo inanifanya mimi kuwa karibu na watu kwa namna moja ama nyingine. Yeah.
Shukrani sana J Soul. Binafsi nimefarijika na nimejifunza mengi sana kupiga story na wewe. Lakini mwisho kabisa, sekunde 30 tu, una kipi cha kuambia watu ambao huenda wanatarajia na wanategemea kukusikia, lakini ungependa msanii gani hasa wa injili ufanye naye kazi?
Yeah, mtu wa kwanza ambaye ningependa kufanya naye kazi, nina wasanii watatu ambao wanani-inspire sana. Ninapenda sana historia ya Goodluck Gozbert kuanzia alipoanza. Lakini pia napenda sana kuna jamaa mmoja anaitwa, sahau jina lake kidogo,
Hata wimbo wake basi.
kwa haraka haraka ni ngumu kukumbuka, mambo ni mengi. Lakini anyway, wapo wasanii watatu. Mungu akipenda nitawataja, lakini mtu ambaye ameniinspire sana ni Goodluck Gozbert ambaye napenda kuimba muziki maadhi kama nyimbo zake na wasanii wengine wengine. Yeah, kwa hiyo mwanzo kabisa kwa sababu nilikuwa napenda Bongo Flava, walikuwa wana-inspire ndio wanamuziki wa Bongo Flava. Na wasupport na wapenda na nasikiza bado muziki wao mpaka leo. Siwezi kusema kwamba sisikilizi, lakini napenda gospel kwa sababu napenda kumtumikia Mungu na napenda kuishi karibu na Mungu. Kwa hiyo naweza kusema tu kwamba wakati wowote na muda wowote watarajie kusikia vitu vizuri kutoka kwangu. Yeah.
Wakati wowote na muda wowote tarajie kusikia vitu vizuri kutoka kwa J Soul. Kaa karibu na mitandao yake. Instagram amesema anatumia kama J Soul, Twitter J Soul vile vile. Kwa yeyote ambaye unatamani kupiga naye kazi, binafsi naamini sana kwenye kuamini vijana wenzetu. Una harusi, kitchen party, documentary, issue yoyote inayohitaji video ama videographer, basi unaweza kumcheki kwa DM kama kwa jina alilojitambulisha hapo. Hii ni Hatua TV. Una maoni gani, ushauri, lakini pia kama una chochote cha kuongeza unaweza kuacha kwenye ulimwengu wa comment hapo, lakini pia share na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV with you everywhere.